Wengine unaenda mnyumba we peke, au unaacha watu kule kunyumba. Na watoto wanazunguruka, unaenda we peke yake.
Kwa wale imani moja, Mungu ambaye tunayemuomba ni Mungu mmoja aliyeumba mbingu na dunia. Amen. Tatizo hii ambayo imetokea, hakuna mwenye imetarajiwa, bali ni Mungu peke yake ndiye amejua kama haya yatatokea, na kwa kuwa ametokea haya, tunayachukua kama jinsi Mungu alivyoyaandaa. Kwa hiyo mbele ya kuweka mwili wa marehemu ndani ya kaburi, lazima tutasikia neno kwa mafupi, kwa sababu muda wetu hauturuhusu. Na hili neno ambalo tunahitaji kulisikia si kwamba linahubiriwa kwa huyu ambaye ameacha dunia, ni kwa sisi ambao tungaliki na uhai. Hili neno ulichukue kama ni lako, ili ujue na wewe jinsi utakavyokaa kwenye zamu yako, kwa maana kifo kimeandaliwa kwa kila mtu yeyote. Ukubali usipokubali, ujue kama siku moja na wewe utakufa. Lakini sasa Biblia inasema hivi, je, ukikufa utaenda wapi? Je, maisha yako unayatayarisha vipi mbele za Mungu? Kwa hiyo kifo cha marehemu huyu na wewe kikufundishe, kama ulikuwa munjia ambayo haimpendezi Mungu, uanze kujifikiria na wewe uanze kunyoosha njia, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nyuma ya kifo hakuna kutubu wala hakuna kuokoka tena. Hayo yamepita kabisa. Mtu anaandaa maisha yake wakati angali mzima, anganatoa pumzi ya uhai. Hapo una muda wowote wa kufikia watumishi wa Mungu au mashehe, wanakuhubiria na kuambia neno la Mungu na jinsi utakavyotembea katika dunia hii, kwa sababu dunia hii tunapita kama wageni na wasafiri. Amena. Jina Bwana ibarikiwe. Tunataka tuombee shimu na tuombee mwili wa marehemu na tuombee neno la Mungu. Baadaye mengine utasikia baadaye. Baba mtakatifu, Mungu uketie juu ya mbingu zote, kwa muda huyu na saa hii, Baba, ulikuwa unajua kwamba mambo haya yatatokea, na kwa sababu ametokea, hakuna yoyote ambao unaweza kuzuia mpango wako, na ndiye maana simu hii tunaiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakuita Mungu wetu, Mungu usioshindwa na kitu chochote, Alfa na Omega. Tunakuita Baba, tunakualika mahali hapa Mungu wetu, tunaita presence yako Mungu wetu, teremke hapa. Tunaalika damu ya Yesu mahali hapa, tunaalika utukufu wako mahali hapa, tunaalika malaika walinzi mahali hapa, wateremke mahali hapa na wakuje wasambaratishe, waoshe na kusambaratisha pepo zote mbaya katika kaburi hili, waoshe, wasambaratishe, wavunje, wabomoe, wateketeze, wachome hewa zote zisizokuwa pamoja na mapenzi yako.
Tunahitaji ulinzi wako na ukingo upate kuwa mahali hapa kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Mwili huyu, Mungu wa mbinguni, usichezewe na hewa zozote. Tunahitaji wa malaika wako ndio wapate kulinda mwili huyu usiku kama vile mchana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu wa mbinguni, Baba, nahitaji usimame mahali hapa, uendelee kuonekana kama jinsi ulivyokuwa Mungu. Baba, tunasema asante.
Tunasema asante Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho.
Baba, tazama sasa, huyu ni muda mzuri ambao tunahitaji kusikia neno, kwa sababu neno lako ndio itakalotuongoza katika safari ya kwenda mbinguni.
Ulisema muniite nitaitika. Baba, tunakuita Baba yetu, tizama mwili wa marehemu huyu, tizama mwili wa marehemu huyu, tizama mwili wa marehemu huyu, pasiwe hata hewa mbaya itasogelea, pasiwe hata kitu kibaya kitakwenda pamoja na tatizo zako.
Neno lako Bwana ndio itakalotuonesha mahali ambapo tunapoelekea sisi Bwana. Asante Mungu, tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi na utaendelea kuonekana kwa kila njia, na mtumishi wako ambaye anaenda kulitoa neno ni mikononi mwako, umtumie kama chombo katika jina lako Yesu Kristo.
Tunasema asante Mungu wetu, tunakushukuru na kusema asante kwa kutupa muda huyu na wakati huyu.
Ayanene sawa sana mapenzi yako. Nasi tuko hapa Bwana tukisikia na kusubiria kile ambacho Bwana kinatokea hapa.
Ni katika jina litakatifu tunaomba na kuamini Baba yetu, tunasema amena Baba yetu, kwa sababu utakuwa pamoja nasi.
Baba, tunasema asante kwa maana uko pamoja nasi, ni kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amena, amena tena. Bila kuchelewa, unaona kama muda umetubeba, lakini tunataka kuangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya mlango wake wa 22, tunaanza mstari wa 11 mpaka 15. Tunasoma kwa ufupi tu ili mimi na wewe tusikie hili neno gisi mtumishi alisema. Sio marehemu Ngenda, hapana, Ngenda hayuko tena, wala Ngenda hatusikii. Anayesikia hili neno ni mimi na wewe. Ndio maana inatupaswa tujiandae jinsi mlisikia mwenzetu ametupatia neno hapo. Tunasoma neno linasema hivi katika mstari wa 11 unasema hivi: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, nakuja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa mtu kama kazi yake ilivyo. Ni mimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Haleluya.
Amen.
Hii neno la Mungu linasema hivi. Jamani, tuache kuzubaa. Ile ni avyo, sio wote tunaijua. Tusikie neno, kwa sababu ili neno tutaenda kutukomboa siku moja tutakapokuja hapa ndani ya kaburi. Haleluya.
Amen.
Neno linasema hivi, mwenye kudhulumu aendelee na kudhulumu. Haleluya. Mwenye kutenda maovu aendelee kufanya maovu, asiache, aendelee kufanya maovu. Mwenye kufanya dhambi aendelee kufanya dhambi, lakini mwenye haki aendelee na haki. Haleluya.
Amen.
Nani mtakatifu aendelee kujitakasa. Ile neno linatufunza nini? Mungu anasema hapo, ukiteremka kidogo, neno linatufundisha hivi. Anasema hivi, ninakuja, tazama ninakuja, nakuja na malipo kwa kila mtu yoyote, kile ambacho ulichokifanya, nakuja na malipo. Haleluya. Ni mimi Alfa na Omega, ni mimi mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Ni Mungu ndiye anakuja kuhukumu. Wewe jitizame mahali upo, uko katika maovu, uko katika kudhulumu, uko katika dhambi, uko ngambo gani? Maana utapata malipo yako. Huo uko uhai, huo umekufa, lazima utalipiwa sawa sawa na matendo yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe mtenda haki, kama uko kwenye haki zako, endelea unatenda mema, kwa sababu malipo yayo mema yapo. Wewe mtakatifu, endelea kujitakasa, usijichange na dhambi. Endelea kujitakasa, kwa sababu na hapo tena malipo yako ni wewe. Sasa ndugu yangu, ni mimi na wewe kujitizama. Kila umoja umoja anajijua. Shahidi wa kwanza kwenye maisha yako anayekujua zaidi ni Mungu wako. Shahidi wa pili ni shetani. Shetani anakujua kuliko gisi wewe unajijua. Na shahidi wa tatu ni wewe peke yako. Hakuna mtu anaweza kukuhukumu hapa, lakini wewe peke yako katika matendo yako wewe mwenyewe unaweza ukajihukumu na ukajua nashimama wapi. Mimi ndaweza nikahukumu kupitia macho, lakini Mungu anahukumu kuangalia roho. Haleluya. Binadamu anaweza kukuhukumu jinsi hauko, lakini Mungu anaona ndani. Ndiyo maana sasa wewe, huu ni muda wako, ni muda mzuri. Kifo cha ndugu yetu Ngenda Michel kinatufunza mambo mengi sana. Kumbe tunajua katika hii dunia tunapita, sisi ni wasafiri. Hapa palikuja ndugu kumshindikiza, palikuja mke, sijui watoto kama wamekuja, jirani wamekuja, lakini sisi yote kumshindikiza pamoja na mapenzi yote tulikuwa nayo kwake, safari yetu inaishia hapa. Kidogo tutamuacha hapa ndani ya shimo. Sisi wote tutarudi nyuma, pamoja na huzuni, pamoja na kumpenda, tuko tunarudi nyuma, tutamwacha peke yake. Sasa hapa anashindikizwa na mambo mawili, matendo mema au matendo maovu. Haleluya!
Amen.
Mema au maovu alitenda hapa kwenye ardhi, ndio anamshindikiza hapa. Ni yeye sasa na Mungu wake, ni yeye na Mola wake huko. Haleluya!
Amen.
Sasa jiwaze, ingekuwa wewe kifo kifike ghafla kama hivi, unashimama aje katika Mungu wako, katika matendo yako, uko aje? Wewe unajijua, hakuna mtu anakujua isipokuwa wewe. Wewe unajijua zaidi, na Mungu anakujua, na shetani pia anakujua. Kama uko wake anajua, na kama uko wa Mungu anajua, na kama pia uko wengine matendo anajua. Basi ndugu yetu anakwenda. Hii ni somo kubwa sana. Tujitizame sasa, tujiangalie sisi wote. Kesho ukifa utaenda wapi? Ndiyo tuna imani tutaonana naye, lakini tutaonana naye wakati atakuwa iko na alikwenda na matendo yake mema, na tunaweza kuonana naye pia wakati alikuwa katika matendo maovu. Njia zote zinapita, ni wewe kuchagua njia ya wapi inapita. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa anahubiria, yeye hata kupa ufalme wa Mungu, hana funguo za mbingu. Ikiwa shehe, ikiwa pasta, ikiwa padri, hakuna mtu iko na ufalme, iko na funguo wa ufalme wa mbingu isipokuwa Mungu peke yake. Yeye anachofanya anakuelekeza na kuonyesha njia, acha dhambi, hiki kibaya, hiki kizuri. Sasa ni wewe peke yako kutafuta visa ya kwenda mbinguni.
Hakuna mtu atakutafutia naye. Jitizame sasa, anza tengeneza mapema kabla haya hayajatokea. Jitizame, sogelea Mungu wako. Ni wapi umekosa? Ni wapi unaona mambo yaendeki vizuri, ili ujitakase. Haleluya.
Amen.
Naona muda umekwenda, siwezi nikasema mingi, lakini haya yanatosha. Mwenye sikio amesikia, mwenye laki amepokea. Ni wewe kujijua na kujiangalia. Ngenda tulikuwa naye, tumefahamiana sana. Tulianza kumjua na kuja kutoka huko milimani, akakuja kwa kanisa letu kwa njia ya kumfuata Yesu Kristo, kisima cha utakaso. Akakuja akasema anatoka milimani, akakuja kujiunga nasi. Sijui mtu mwalimuita, lakini akasema na mimi niko mtumishi wa Mungu. Tukamwambia karibu. Basi akawa anaingia pale siku moja moja anakuja, kwa sababu usafiri ulikuwa unamsumbua kutoka milimani kuja, anakuwa anakuja siku moja moja, lakini tulikuwa tunashirikiana sana. Alikuwa baba mzuri sana huyu Ngenda, aende salama na Mungu ampokee. Alikuwa ni mtu mwenye furaha. Wakati wa kwanza namkumbuka anakuja katika kanisa letu, mtu anaanza imba, tujampatia nafasi ya kuimba, anapiga korasi, anaimba, watu wakashimama, tukacheza, tukachangamka, kanisa lote likachangamka. Tukasema huyu ni baba alitoka wapi? Kweli alikuwa mtu anafurahisha sana. Na kingine tunamkumbukia kitunga ambacho tunatilia sadaka, Ngenda alituuzia. Alikosa amani, akasema mimi sina cha kumpatia Mungu wangu, lakini hiki kitunga hiki nitakileta, muwe mnakutolea sadaka. Kazi kubwa ulifanya, Mungu aende akutengeneze, Mungu akuwekee wepesi, akupunguzie adhabu huko kaburini. Najua ipo siku moja tutaonana. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa mtumishi wa Mungu ambaye ametupatia neno. Neno hili ni la kutusaidia sisi ambao tungaliki na hii pumzi ya uhai, tujue jinsi ambavyo tutakayotembea katika dunia hii. Tujue kwamba leo unaweza kulala kwenye dunia hii na kesho usiamke kwa hii dunia, kwa sababu sisi ni wageni na wapitaji. Haleluya. Sasa ni wewe sasa uanze kuangalia matendo yako jinsi unavyo, kwa sababu Biblia inasema hivi, matendo ya mtu yatamfuata, iwe mazuri iwe mabaya, yatakufuata mahali utakapoelekea. Na kule kule kunaelekea ndio kwenye pataonyesha kwamba wewe ulikuwa munjia ya mzuri au ulikuwa munjia ya mbaya. Kwa hivyo hatuwezi kusema mambo mengi kwa sababu neno la Mungu limetufunza mambo mengi hapa. Sasa ni sisi ambaye tuko na hii pumzi tujue jinsi tutakavyoendelea kwenye dunia hii. Biblia inasema hivi, tuwe tayari muda wowote, ingawaje kifo kiko na kifo hakiwezi katarifu mtu wetu, mimi niko njiani niko nakuja. Hapana, unaweza lala huko mzima na umeamka tayari mambo yako yamekwisha. Sasa ni kwa hivyo ni kujichunguza wewe, unaangalia, je, mimi niko je na Mungu wangu? Kama ni kosa unatayarisha mbele ya wakati unaiondoa. Kama haupatana wa ndugu, haupatana wa marafiki, haupatana wengine, wewe hayo mambo ni kuyatoa mjia wakati ungaliki. Ni huyu huyu. Hautachunga wakati utakufa njoo uanze kusema mnitafutie wafadhili, mnitafutie washehe, mnitafutie wapasa waniombee. Hapana. Huyo muda umekwisha. Ni wewe ungaliki na pumzi yako, utafute njia yako wakati ungaliki. Hivi Yakobo ndio anasema hivi, mtafute Mungu. Yesaya ndio anasema hivi, tafuteni Mungu wakati angali anaonekana. Kuna wakati utajaribu kumtafuta Mungu na huyu Mungu hautamuona tena, kwa sababu muda utakuwa umepita. Kwa hivyo wakati ungaliki na muda wako mzuri, hebu tafuta Mungu mapema. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo tutakuwa kuwafika mwili wa marehemu
Kamba zipo za kushusha, kamba ziko safi.
Sifiwe. Hapa ndipo tungeweza kusikia labda ushuhuda wa familia, lakini tumeongea na familia wakasema kwamba kuna muda mchache labda wanaweza wakashuhudia kule manyumbani kwenye taelekea, ndipo watatuambia mwanga wa marehemu gisa alivyotembea. Tunaweza tukafunika shimo
Maua.
kama bakuaga bakuje baage.
Abatia vidogo, batia vidongo. Maua
Familia itie kwa udongo.
Shababi aanze.
Bibi yake kwanza.
Bibi na watoto kama wapo waanze watie maua wangazi.
Wengine wadogo siku wataweza kuamka
Biblia inasema hivi, kama gisi alivyotoka kwenye udongo na ndivyo hivi atakavyorudi kwenye udongo.
Wengine mfuate, mfuate.
Ule jamaa ule.
Kuna waimbaji mwingine. Dunia maua maua. Sema. Yes.